Karibu kwenye AfyaColleges Podcast. Hii ni sehemu pekee unapopata mwongozo wa kweli kuhusu kozi za afya. Kama unatafuta kozi yenye ajira, heshima na nafasi ya kusaidia watu, basi uko mahali sahihi. Kipindi cha leo tutazungumzia clinical medicine. Je, hii ndiyo kozi yako? Ningependa tuzungumzie kwanza, je, clinical medicine ni nini? Clinical medicine ni kozi ya afya inayomwandaa mwanafunzi kutoa huduma ya kitabibu kwa wagonjwa. Clinical medicine ni nini? Clinical medicine ni kozi ya afya inayomwandaa mwanafunzi kutoa huduma ya kitabibu kwa wagonjwa. Wanaohitimu huitwa clinical officers na wanaruhusiwa kuchunguza, kuchoma sindano, kuandika dawa, hata kufunga na kufungua vidonda, kazi nyingi ambazo kawaida hufanywa na madaktari. Ni moja ya kozi yenye mahitaji makubwa sana katika hospitali za serikali, mashirika ya misaada na hata sekta binafsi. Na hapa ndipo inapokuja sasa umuhimu wa AfyaColleges App, kwa sababu fursa zote hizi utaziona kupitia AfyaColleges App. Tofauti ya clinical medicine na Doctor of Medicine ni nini? Watu wengi wanachanganya clinical medicine na kozi ya udaktari wa tiba au tunaita MD. MD ni kozi ya miaka 5 na ukichanganya na internship inakuwa 6 na hutoa cheti cha udaktari wa kiwango cha degree. Clinical medicine kwa upande mwingine huanza na cheti cha diploma na huwa ni miaka 3 na unaruhusiwa kufanya kazi kama mtaalamu wa afya ya utabibu katika ngazi ya kati au tunaita mid-level clinician. Baadaye unaweza kujiendeleza hadi kuwa assistant medical officer au MO, ambapo utasoma kozi hii kwa miaka 2 au hata kusoma MD. Ukitaka kufahamu namna au vigezo vya kusoma MD baada ya kumaliza clinical officer, pia AfyaColleges App inakusaidia kufanya hivyo. Unaweza ukajiuliza wapi unaweza kusoma clinical medicine. Kwa bahati nzuri sana, kozi ya clinical medicine ni kama vile ni kozi mama, ndo kozi ambayo ilianza kabla hata ya udaktari kuanza kufundishwa, na vyuo viko vingi. Mfano, kuna chuo cha Kichas Kilimanjaro ambapo mimi ni mwalimu. Kuna chuo cha Tandabuhi, kuna chuo cha Faraja ambapo Faraja iko Kilimanjaro himo na kina mazingira mazuri, na Tandabuhi ni chuo ambacho kipo Mwanza na kina mazingira mazuri kabisa. Na unaweza kujiuliza gharama inaweza kuwa ni shilingi ngapi? Basi gharama ya chuo kwa kozi za afya huwa inategemea kama ni chuo cha serikali au ni chuo cha binafsi, lakini mara nyingi huwa kati ya milioni 1.5 mpaka milioni 2.5 kwa mwaka. Sasa cha msingi cha kuzingatia watu wengi ni kwamba kozi hii baada ya mimi kumaliza ninaweza nikafanya kazi wapi na katika mazingira yapi, na je, kozi hii inalipa? Kwa kweli tuanzie na msingi huu ambao kila siku huwa nausema na nimeelezea kwenye ile makala ya kozi ipi inalipa. Kwa hiyo kama bado hujaisikiliza, tafadhali iangalie au isikilize, utapata uchambuzi zaidi kwa kwamba kozi ipi ya afya inalipa. Lakini ukishamaliza kozi ya clinical officer unaweza ukajiajiri mwenyewe, na nilielekeza mbinu za kuweza kujiajiri mwenyewe. Unaweza kuajiriwa, na ukiajiriwa unaweza ukaajiriwa na serikali katika hospitali za wilaya au vituo vya afya. Lakini unaweza kuajiriwa katika mashirika ambayo ni mashirika ya afya, ni NGOs, non-government organizations. Mashirika hayo ni kama vile AMREF, Doctors Without Borders. Kwa hiyo haya yote na fursa zote zikitoka huwa tunaposti kwenye AfyaColleges app. Pia unaweza ukaajiriwa kwenye hospitali binafsi. Lakini kuna mambo mengi sana ambayo unaweza ukafanya kwa sababu tu wewe umekuwa clinical officer, mfano tafiti pia za kitabibu. Sasa swali la msingi la kujiuliza watu wote huwa ni je, kozi hii inanifaa mimi? Kama unapenda kusaidia watu moja kwa moja, huhofii damu na unapenda taaluma ya afya, lakini kwa sasa huna uwezo wa kusoma MD moja kwa moja, Clinical Medicine ni chaguo bora kwako. Ina mlango wa mbele mpana sana kwa wale ambao wana ndoto za kuwa daktari, na si tu daktari au mtaalamu wa afya, kwa maana ya kwamba ukifanya masomo yako vizuri ukafaulu vizuri, unaweza ukaamua kwenda kwenye mchapuo wowote ule wa afya, iwe ni vyakula na lishe, iwe ni monitoring and evaluation, iwe ni health information systems na kadhalika na kadhalika. Kwenye viwanda vya madawa tusisahau. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo leo tumeweza kujifunza kuhusu kozi ya clinical medicine. Mpaka wakati mwingine, usisahau kama unasikiliza haya lakini bado hujapakua AfyaColleges app, huu ndio muda muafaka wa kufanya hivyo. Mpaka wakati mwingine, nikutakie utimilifu wa ndoto yako ya kuwa mtaalamu bora wa afya. Usisite kuniuliza wakati wowote pale unapopata changamoto. Rafiki yako Dr. Adinan Juma, mkufunzi na mshauri wa wanafunzi wa kozi za afya kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Cheers!